Ndio mambo hii mengi hapa mashinani huku, mambo ya hospitali, mambo ya kujenga shule, mambo ya kutengeneza barabara iwe inafanyika hapa nyumbani, tusiwe tunaenda kutafuta watu Nairobi.
Bila shaka kinachogonga vichwa vya wananchi kila wanaposikia ugatuzi na rasilimali ni ikiwa watapata fedha za kutosha kukidhi mahitaji ya majimbo au wilaya zao na kwa mbinu gani. Wengine kama vile PNU walipendekeza fedha zisimamiwe na serikali kuu na kisha maeneo yapewe kulingana na mazao yao au mchango wao kwa uchumi wa taifa, hatua iliyopingwa na wapinzani.
Kwa wakati huu shida ambayo tuko naye ni ingali hiyo central ina contribute 3% ya revenue ya nchi hii kwa kupitia taxes. Kwa upande wa utumizi ya hizo fedha za serikali inatumia zaidi ya asilimia 30. Na sehemu kama Mombasa ama Pwani ambayo inachangisha asilimia 60 ya hiyo fedha ya serikali ama revenue ya serikali inapata asilimia 5 katika budget nzima ya serikali. Na hiyo ndio inequitable distribution ambayo tunasema.
Na ikiwa mkondo huu utafuatwa, maeneo mazao makubwa yatakosa faida ya fuko la ushuru na watoaji wakubwa wa ushuru kama vile Mombasa na Nairobi watafaidi na kukiuka ajenda kuleta maendeleo kwa maeneo bunge.
It's not about output, it's not about productivity. The government's revenue versus expenditure is what we are talking about. We all pay that, contribute to this expenditure. And that expenditure needs to be shared equitably across the country. This is the essence of, this is how the economy works.
Ni kanuni ambazo wataalamu wanasema lazima zisimamiwe na serikali kuu, hasa kwa maeneo ambayo tayari yamedhihirisha dhana hiyo, huenda akataka kujiondoa kwenye sheria ya serikali kuu kujisimamia kwa madai kuwa wana mapato makubwa yanayotumiwa na maeneo yasiyofanya bidii.
The key decisions, 99% of the time, were taken on consensus, so that we have not had to vote one single time all the time we have been here.
Huku sheria ikiwekwa kwamba serikali kuu itasimamia shughuli ya ukusanyaji ushuru na maeneo hana nguvu kuunda sheria zao zitakazohitilafiana na maeneo mengine, inatarajiwa kwamba mfumo huu utahakikisha kila Mkenya ana pato lake bila kujali kabila na eneo na kuendesha shughuli zake. Isabella Kituri, KTN Leo.